Wajaluo wote walitusi Rigathi Gachagua. Mimi ni kwamba nawaombea msamaha kwa TV kubwa, kwa Citizen TV, Radio Ramogi, NTV kwa hapa. Leo naomba forgiveness live. Nataka kuambia Rigathi Gachagua, you are the truthful man. Na utaingia mbinguni direct. Wewe ndio utakuwa unashika. Rigathi Gachagua ataingia mbinguni direct, yeye ndiye atakuwa anapewa list, anasoma list, watu wanaingia mbinguni. Na kama Rigathi Gachagua umepewa hiyo mandate ya kuchukua register, watu wataingia mbinguni. Watu wawili tafadhali na kuomba wasiingie. Watu wawili wasiingie kwa hapo mbinguni. So Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Siasa yetu ya Kenya inaonwa na watu wa mbali sana, Mr. Speaker. Na Rigathi Gachagua jana alisema ya kwamba William Samoei Ruto alikuwa na mforce assign vitu yeye mwenyewe hawezi sign, vitu yenye inawezomiza mwananchi. Rigathi Gachagua amesema vizuri, Russia ilitupatia fertilizer for free, lakini mang'ombe zingine zinachukua fertilizer zinaongeza mafi za kondoo zinaweka hapo zinauzia mama zetu. So tunataka kusema hivi, Rigathi Gachagua, tuko nyuma yako kama bakteria, tuko nyuma yako, tuko nikisema tuko, mimi na bibi yangu na watoto yangu, so tuko hapo nyuma. Niko na bibi na watoto wa sita. So Rigathi Gachagua, umetusaidia, tumejua ukweli ya kwamba hao watu wanakula nchi yetu, walitupatia fertilizer fake, fertilizer walipatiwa free, au wanatupatia na pesa. Hiyo ni ujinga. Wewe ndio utakuwa tu mjinga, utakuja hapa kuanza kutusi mtu kama Rigathi Gachagua. Anafanya tunajua ukweli. Anafanya tunaanza kujua ukweli yenye iko kule deep state. Unajua hata kama umeoa na umekosana na bibi yako, na bibi yako baada hajaenda kwao, hauwezi sema kitu mbaya kuhusu bibi yako. Lakini wakati bibi yako ameenda kwao, utaanza kusema ajui kukaranga omena, ajui kupika ugali, ajui kuoga. So hiyo ndio Rigathi Gachagua anafanya saa hii. Usi expect Rigathi Gachagua wakati alikuwa kwa government aanze kusema eti government inamlazimisha kusaini Adani. Government is a big thing. Huwezi kuwa kwa government na una split out the secret from government. Huwezi. Hiyo kama umesoma history and government utajua. So Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi nikimalizia. Mimi nilishasema ya kwamba naogopa baba yangu na Mwenyezi Mungu. Mr. Speaker, naogopa baba yangu na Mwenyezi, hata wewe sikuogopi. Baba yangu na Mwenyezi Mungu. So hiyo ukumbavu yenye mtu atakuja hapa anaanza kunitishia, heshimu huyu, heshimu huyu, haiwezekani.
Speaker, Speaker, order.
So napenda kusema hivi,
I think the speaker's floor is totally out of order and is out of motion. He's telling us his enemies and the threats they have. Can they go and do that under Kalungulungu in the village? Yes. Can he stick to the motion on the floor? Kindly, Mr.
Thank you very much.
This other nonsense we don't want here.
Mr. Speaker, those are megalomaniac issues. Mr. Speaker, hakuna kitu yenye president ananisema. Mr. Speaker, nimesema watu wenye wanafanya nchi yetu, watu wana corrupt nchi yetu ni wale wenye wako kule deep state.
Yaani unatusi president mbele yetu. Wana unatusi president mbele yetu bana.
Mr. Speaker, unasikia?
Mr. Speaker, Mr.
Unasikia Mr. Speaker?
Speaker, Mr. Speaker, point of order.
Order, order.
I withdraw hiyo statement. I withdraw hiyo statement.
Mimi
Hawezi tusi president mbele yetu.
ngoja kidogo.
Megalomania sio matusi, my friend. Wewe unajua megalomania ni nini?
Hata withdraw, hapo wache kuongea.
Wewe unajua megalomania?
Mr. Speaker,
Can you explain just
Order, order.
Order. Mr. Speaker, under the rules and regulations of Bunge la Mwananchi Jacaranda, you cannot, you as a member, go against the president. Yes. President akiongea uko out of order, please can you correct yourself and have respect to our president. Thank you very much, Mr. Speaker. Or else
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, I want to answer my member, my fellow member.
Don't answer. Apologize.
Apologize.
Mr. Speaker, you won't force me with things that I cannot do. Mr. Speaker, Mr.
Haya, kama huwezi apologize, kama huwezi apologize, kama huwezi apologize, ache kuongea.
Speaker, let me end. Let me, Mr. Speaker. What? What, Speaker?
Mr. Speaker, sir, order.
Ongea, hamwezi apologize. Achana nayo.
Huyo ni
Achana nayo.
Wachie.
Kama yeye hawezi apologize.
Ata apologize. Lazima apologize kwanza ndio.
Saa hii.
You must apologize.
Order, order.
Mr.
Oria, apologize,
Speaker.
Order, order, order.
President.
Mimi kama speaker nataka member rafiki yangu apologize kwanza ndio aendelee na kitu ambayo
Ndio. Hivyo.
I withdraw statement. I withdraw.
Mr. Speaker, before I, Mr.
Na utoe mkono kwa mdomo.
Speaker, bana, you can't control me, bana.
Apologize and withdraw. No, don't talk of withdraw.
You can't control me. Mr. Speaker, before I apologize to Mr.
No.
President, wacha nipe tu nafasi bro.
I withdraw and apologize, bwana.
You are a sergeant at arms of Bunge.
Apologize bana.
Hapana, hapana, hapana.
You are not allowed to heckle in Bunge.
Ndio, ya.
Yes.
Huwezi ongea.
Yes.
Apologize first.
Apology first.
Atasema hiyo. Apologize first ndio uongee.
Mr. Speaker, oh, what is his mandate?
Apologize.
Take order.
Bana.
What is your mandate?
Take order.
Mr. Speaker is the one who is making order.
Bwana, his time is up, bwana.
Apologize kwanza ndio uongee.
His time is up.
Mr. Speaker, Mr.
Order.
Speaker, nataka kusema hivi. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Before ni apologize, Mr. Speaker.
Bwana, your time is up, bwana.
Mr. Speaker.
Haya, haya, I have apologized.
Speaker.
But no, you can't control me, my friend. But nataka kusema hivi. Even a president of Bunge must have respect to the audience. Amesema those nonsense things. Unasikia? That's why I have also answered him the way I wanted. Unasikia? So president of Bunge must also respect us.
Bwana, you are adding
Na ninataka kusema hivi.
Hapa kwa parliament hawezi president.
Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi nikimalizia, Mr. Speaker.
Ah bana.
Nataka kusema hivi bana. Be silent bana. Be silent. Be silent. Sawa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Asoria TB nikimalizia anasema hivi ya kwamba Rigathi Gachagua, you are the best candidate. Kwanza in fact Rigathi Gachagua tunataka ukuwe kingpin wa Luo Nyanza. Mtu anasema ukweli. Mtu anasema ukweli. Mtu anasema ukweli. So ningependa kuambia wananchi tuko nyuma ya Rigathi Gachagua kwa sababu anafanya tunajua ukweli vitu zenye zilifanyika kwa national government. Rigathi Gachagua anafanya tunajua ukweli. So kuna wale wenye wako kwa hii government lakini wataki ukweli toke nje, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikimalizia, hao watu wanaongea hapa, hao watu wanapiga kelele. Muliona kitu ilifanyika Embu? Muliona?
Hatutaki kuona
President anaongea, president anaongea, then right man wa president anapiga wale watu wenye wanasema Ruto must go picha. Sasa hao watu wayuko, nyinyi mnapiga hapa ne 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 ne. You have to focus.
Haya, Mr. President come.
You have to focus, my friend. Thank you very much.
Haya, Mr. President kuja.